Amchukie ndugu yake. Na ndio maana hili neno na hili neno tuliloambiwa hapa kwenye linalotoka kwenye Biblia ni kubwa sana. Upendo tunaweza tukauzungumza kwa mdomo tukasema upendo, nampenda mtu fulani, nampenda ndugu yangu. Lakini upendo una vitu vingi vizito, kwa sababu mtu unayempenda utaumia pale anapopata matatizo, hautakuwa sawa kichwani kwako, kwa sababu ni upendo ambao wewe unampenda yule ndugu yako. Ndugu yako anapofanya vitu ambavyo unaviona sio vizuri, hautakuwa na amani. Kitakachokosesha amani ni nini? Ni upendo. Lakini ukimvua ndugu yako, usipompenda, ndio utasema afanye hivyo sasa, aone amefanya hivi kwanza hivyo akome kabisa. Tena nyinyi unaanza kumkomesha ndugu yako kwa sababu gani? Haumpendi. Kwa sababu haumpendi, unaanza kumwombea na vitu vingine vibaya. Lakini kama unampenda, utamwambia hichi unachokifanya sio kizuri, kinaweza kikakuletea matatizo huko mbele. Ukifanya hichi kitakuletea matatizo huko mbele. Na hata siku akipata matatizo, hautamwambia umekoma sasa. Utaenda kumshauri kwamba unatakiwa ufanye hivi ili utoke kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utamwambia, unakumbuka nilichokwambia? Nilikushauri 1, 2, 3, hukusikia. Leo uko hapa. Unaona? Utampambania tena kwa sababu unampenda. Na hicho ndicho Mungu anachokitaka. Kwa sababu gani? Usimwangalie, bali utampambania kwa sababu unampenda. Huyu mtu kaishafanya hivi, nilimwambia amekosa kunisikia, alikosa kunisikia, yamemtokea, basi acha tena nipambane kwa sababu unampenda. Na hapo utatengeneza upendo kwake pia, kwa sababu na yeye ataona kweli ndugu yangu ananipenda. Unaona? Na yeye atakupenda. Anaweza akawa alikuwa anakuchukia, lakini akaja tena akakupenda, akasema ndugu yangu nisamehe, ni shetani aliniingilia, ni shetani aliniendesha hivi nilivyokuwa nikienda, lakini haikuwa njia nzuri, ila leo nimeona Mungu amekuja ndani ya moyo wangu. Na ndiyo maana tunapowapenda watu tusikose kuwaombea. Wanapotutendea mabaya tusikose kuwaombea, tuendelee tu kuwaombea mazuri. Tumuombe Mungu atume Roho wake Mtakatifu akae ndani ya mioyo yao, awe kiongozi wao, ili na wao waweze kujua kwamba nini kilichokuwa ndani ya mioyo yetu, fikra zetu zinafikiria nini kwa ajili yao. Kwa sababu Roho Mtakatifu akikaa ndani yake atayaona, atasema yule fikra zake sio mbaya kwa ajili yangu, yule ndugu yangu fikra zake sio mbaya kwa ajili yangu. Kwa sababu kuna wakati shetani anapokuja unaweza ukashindwa kujua kwamba shetani ananifanya nimchukie ndugu yangu. Lakini yule ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake, anayempenda ndugu yake, ataendelea kumwombea, hatamchukia, kwa sababu atahitaji Mungu amfunulie na amuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Yohana wa kwanza 2, Yohana wa kwanza, tunasoma Yohana wa kwanza 2:8 hadi 10. Yohana wa kwanza 2:8 hadi 10, tujue na yeye anatuambiaje. 2:8 hadi 10 inasema kwamba tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili linahitaji kutuonyesha Jinsi gani mtu kama unampenda unaweza ukamchukia. Unaweza ukasema kwamba mimi nipo kwenye nuru. Mtu akiwa anampenda Mungu anasema nipo kwenye nuru, nipo kwenye nuru. Mimi moyo wangu umesafikana kabisa, sina makosa. Lakini kama bado wewe unamchukia ndugu yako na dunia nzima wanakuona moyo wako upo safi, bado wewe upo gizani. Ina maana mtu aliyekuwa gizani, hili neno alina maana. Analisikia lakini alitendi kazi kwake. Anaishika hii Biblia lakini hii Biblia haifanyi kazi kwake. Kwa sababu gani? Hawezi kushika Biblia amchukie ndugu yake. Unapoishika hii, fata kila kitu kilichokuwepo humu ndani. Amini naamini yote yaliyokuwepo humu unatakiwa uamini. Yanayoongeleka humu ndio tunayoamini, na katika yanayoongeleka humu yanatuambia tupendane. Kwa nini tusipendane? Tunatakiwa kuendelea kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yohana huyo huyo wa kwanza 4, Yohana wa kwanza 4:20. Tuone anatuambiaje na ile. Yohana wa kwanza 4:20 anasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ukisema kwamba mimi nampenda ndugu yangu, nampenda Mungu na unamchukia ndugu yako, wewe ni muongo. Sio mimi, ni Biblia. Yaani wewe unadanganya kwa sababu huwezi ukampenda Mungu ambaye wewe hukumuona na ukamchukia ndugu yako ambaye wewe umemuona, unamuona ndugu yangu huyu hapa atakuja kunisaidia chumvi. Yale tunayotendewa na Mungu tunayaamini na tunaomba na tunaamini. Lakini ya ndugu yako nikimuomba Lydia hela hapo atanipa. Namuona Lydia huyu anakuja na hela. Sasa itakuwaje mimi nimchukie Lydia, niseme nampenda Mungu, namchukia Lydia ninayemuona, na Mungu sijawahi kumuona hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna watu huwa wanachanganya. Sio kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo. Tunaamini Biblia inavyosema Mungu yupo. Na sio kwamba tunasema usimwamini Mungu, umwamini Mungu. Lakini maandiko yametuambia kama wewe bado unamchukia ndugu yako, haumpendi ndugu yako, wewe ni muongo. Wewe ni muongo wa kushika hii Biblia kila siku, naenda kanisani. Kama haumpendi ndugu yako na unakutana na Biblia, naenda kanisani, ukisimama tufike wakati wa maombi, Bwana Yesu sijui hivi na hivi, matatizo yangu si unapandisha Biblia juu. Wewe ni muongo. Kwa sababu gani? Wewe unadanganya kabisa mchana kweupe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hutomchukia mtu unayemuona, umpende mtu usiyemuona. Sio mimi, ni Biblia. Ina maana unapompenda Mungu na kumkubali hivi unavyomkubali, basi tambua ya kwamba ndugu yangu na mimi natakiwa nimpende na nimkubali ndugu yangu. Yaani unapomchukia ndugu yako, tambua ya kwamba Mungu amejitoa kwako, anakuona unamdanganya, upendo wako ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tunaelewana. Unapomchukia ndugu yako, tambua ya kwamba Mungu ananiona upendo wangu ni wa uongo. Kwa sababu Biblia inasema kama wewe haumpendi ndugu yako na unasema mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu, nakuja hapa kanisani, mimi Mungu ndo Mungu kabisa. Kuna watu mpaka anajazwa kabisa. Akitoka kanisani kufika hapo anakwambia, akutana na ndugu yake, apeane na ndugu yake mkono, siongei naye kabisa yule, siongei naye. Wewe ni muongo, haumpendi Mungu. Hauwezi ukampenda mtu usiyemuona, umchukie huyo unayemuona. Wewe ni muongo, haumpendi. Kwa nini unasema siongeagi naye kabisa yule, siwezi nikasalimu, salamu yangu hawezi kuiona kabisa? Kwa nini asione salamu yako? Kuna nini? Mwili ulikuja, tuliumbwa kwa udongo na tutarudi udongoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Zetu ni chache za kuishi duniani. Hata umchukie ndugu yako, hata umpende, siku zetu ni chache, lakini unapompenda ndugu yako kuna njia unaitengeneza katika njia yako, katika kiroho kuna njia unaitengeneza. Mungu atakuwa na wewe milele na milele, kwa sababu haukumdanganya upendo. Hata ukifa kimwili, lakini kiroho hautakufa, utakuwa bado upo hai. Mwili utapotea kwenye dunia hii tunayoiona, lakini kiroho utakuwa bado unatumika na Mungu. Utakuwa bado nafsi yako inaokoa wale ambao wanapata matatizo hapa duniani. Kwa sababu gani? Ulitumika na Mungu kwa imani na ukamwamini na ukampenda ndugu yako, kama Biblia inavyotuambia. Sasa leo uje unichukie kwa sababu nilikukopa $100 sijakupatia, namchukia sana, au utanichukia, nitakwambia au ni wewe ni muongo, haumpendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nimechukua kiasi chako cha pesa, unaanza kuniongelea hivi, huyu mtu mchapali paki sijui nini, unanichukia au wewe au haumpendi Mungu? Mimi neno langu nikwambia haumpendi Mungu ukinichukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikuchukia na anashuhudia kwamba yeye anampenda Mungu, endelea kumwambia kwamba haumpendi Mungu, wewe ni muongo. Usiseme kwamba ukimwambia ni muongo atakuonyesha maandiko, na wewe muonyeshe ile andiko, umwambie kwamba nenda ukasome Yohana wa kwanza 4:20, ili yeye aweze kutambua kwamba kama anakuchukia yeye ni muongo. Ajue kwamba kweli ninampenda Mungu, Mungu sijamuona na huyu ndio ninayemuona. Hichi kitabu hichi kinamaliza utata. Ukimwonyesha hichi kitabu atasema basi ndugu yangu acha nikupende. Huyu unayempenda ili anipende na yeye inatakiwa mimi nikupende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno hili liwe kwenu na kwangu pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.